Kwamba watu 19 wamefariki kwenye ajali ya ndege ya Precision ilianguka Ziwa Victoria leo asubuhi.
Na waziri mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa amesema kuwa inahofiwa kuwa marubani wawili wa ndege hiyo ni miongoni mwa waliofariki.
Na aidha, mkuu wa mkoa wa Kagera Albert Chalamila amesema kwamba watu 26 kati yao waliokolewa kwenye kisa hicho.
Na ndege hiyo ilianguka Ziwa Victoria ilipokuwa ikitua katika uwanja wa ndege wa Bukoba nchini Tanzania.
Zoezi la uopoaji wa maiti linaendelea.
Na Rais Samia Suluhu ametaka familia za waathiriwa kuwa na subira wakati shughuli hiyo inapoendelea.
Ndege hiyo ya Precision Air ilikuwa imetoka Dar es Salaam ikielekea Bukoba ilipokabiliwa na dhoruba kali.
Tunaendelea kuivuta ndege. Tunachokiangalia, tunataka tuangalie kama tairi zimegusa chini, ili angalau tupate utaalamu mwingine wa kina tuweze kuipushi hiyo ndege ili angalau iweze kutoka. Mpaka muda huu bado kuna mawasiliano ndani ya ndege. Kwa mantiki hiyo ni kwamba marubani bado wanaendelea kuwa na mawasiliano. Kwa hiyo tunaendelea kumuomba Mwenyezi Mungu pamoja na teknolojia zetu pia tulizonazo. Tumekwisha wataarifu viongozi.